Kata. Suala la pili, auliza masala ya kuambatanisha maguu katika swala. Masala ya kuambatanisha maguu. Ni kweli jambo la kulingamanisha swafu ni jambo muhimu sana na sharia imetudhibitia sana. Lakini suala, mtu atakiwa asimame vipi ndani ya swala? Ndo nkanena swala hili ningependa sana kama tulikuwa tuna kamera tukaonesha haswa, ukisimama hivi tatizo lake ni hivi, ukisimama hivi tatizo lake ni hivi. Lakini mutatusamehe ambao kwamba hamuoni, muko kwenye mitandao. Mungu siku atakao kutujalia tukawa na kamera kadhaa na kadhaa tukawa tutaweza kuzilekeza watu wapate kuona, insha Allah tutayafanya hayo. Ila tu leo nitaka nielezee nyinyi mlioko msikitini. Sawa? Mimi nitaka watu watatu. Ningeomba watu watatu waitolee. Wae hapa. Simamani mwelekee huko msalamu. Utaweza Adam kuwa haya. Wewe hutufai mwenye kando, utakao wenye suruali. Pole, kwa sababu haitaonekana, utaonekana kando wa. Yatakiwa kusimama baina ya guu lako na guu lako la pili shubiri. Shubiri ni nini? Hii ni shubiri. Hakikisha kila mmoja shubiri. Shubiri, usitanue zaidi. Sasa kisha nitakwambia kwa nini yatakiwa namna hiyo. Mimi nitakwambia kwa nini yatakiwa namna hiyo. Sawa? Kwa nini yatakiwa namna hii? Sababu huyu ndo mtu kawaida wajua mwanadamu hakuna huku tini miguuni imepanuka namna hii, utaona ule miguu inaopinda namna hii uambiwa na matege, na ule miguu itoka namna hii uambiwa kama miguu ya bata, si ndio? Mwanadamu atakiwa awe saizi moja. Huyu wajua ukiswali chatakiwa kidole cha gumba cha mguu wa kulia. Mnisikiza vizuri nyinyi, nyinyi angaliani huko huko, lakini masikio yawe kwangu mimi. Kidole cha gumba cha mguu wa kulia kisiondoke pale mahala pake. Kidole cha gumba cha mguu wa kulia, hakikisha wewe utakavyokwenda, hakikisha utakavyokwenda hicho kidole hicho hakifai kuondoka, sababu mguu wa kulia hautezi, utezeshwao ni mguu wa kushoto. Ukikao chochote utakachokuketi. Sasa nyinyi rukuuni, rukuu. Haya, itadili, sami Allahu liman hamida. Ehe, nendeni. Haya, sujudu. Hakikisha umeona Shabani mguu wa kulia ameuondosha mahala pake, kwa sababu ameambatisha miguu. Miguu haitakiwi iambatishwe vile vile shubiri. Vile vile shubiri. Shabani miguu bado haijawa shubiri. Ehe, haya inukani, Allahu akbar. Keti mtu mkao atakao tena, Allahu akbar. Ketini tahiyatu, Allahu akbar. Mguu wa kulia usiondoke, Shabani ameuondoa na ule ameuondoa. Huyu wa kwanza ndo hajauondoa. Mguu wa kulia nimekwambia kidole cha gumba cha kulia hakitaki kiondoke kawaida, hakitaki. Ainukeni, Allahu akbar. Mguu wa kulia usiinuke. Angalia huyu usongeza. Huyu wa kwanza nilomwambia. Kwa nini nikasema namna hiyo? Angalieni sisi tukiswali, tukisujudu, tukiinuka sote tunahitaji kutengeza swafu. Kwa nini tunahitaji kutengeza swafu? Kwa sababu tumetezesha mguu wa kulia. Kama mguu wa kulia hatukuutezesha, kama mguu wa kulia hatukuutezesha, hatuna shida, twarudi pale pale tulioko, kwa sababu uliokupa balance ya wewe ni mguu wako wa nini? Wa kulia. Mguu wa kushoto lazima wajua huwezi kusimama mguu wa kushoto kwa mbele, mguu wa kulia. Sasa balance yako wewe ni mguu wa kulia, ukiinuka tule mguu wa kushoto wenyewe automatic utafanana na mguu wa kulia. Ukifanana na mguu wa kulia wewe uko kwenye ile ile line, na mwendani wako naye uko kwenye, kwa sababu mguu wake wa kulia haukufanya nini?
Haukuondoka. Lakini tutezesha miguu, ndipo pale ukiinuka huyu uko mbele, huyu uko nyuma, tena safu tena twavutana, tena twavutana. Tutavutana mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. Lakini hebu wajitahidi. Haya, hakikisha kidole jamanini, nawaambia mulivyosimama mwanzo. Jua haya masala wallahi kusema kweli. Nataka hawa hawa. Ehe. Nasema hakikisha mguu wa kulia, umefahamu? Mguu wa kulia hichi kidole hichi. Hii hakiondoki hichi. Angalia mimi, umeona mimi? Mimi nitakwenda ni kwa ile ile shubiri. Huu angalia utezao nini? Umeona utezao wa kushoto peke yake. Nitaketi tahiyatu, nitainuka. Hii kidole kiko pale pale. Sasa mimi nikiinuka, hii bila shaka utataka kulingana. Wewe wenyewe automatic utataka kulingana. Niko pale pale. Kwa nini nikasema shubiri? Nikisimama namna hii, nikitaka kurukuu nitarudi namna hii. Mimi sitaki kuteza paredi hii. Umeona? Mimi sitaki kuteza paredi. Unajua mimi nikisimama na ukisimama kuna watu husimama namna hii. Akisimama namna hii mimi siwezi kurukuu namna hii. Salala. Nikitaka kurukuu itabidi mguu nifanye nini? Nikitaka kusujudu siwezi kusujudu namna hii. Umefahamu? Ndio nikakwambia kusimama yatakiwa shubiri. Unaona mimi nikisha kusimama hapa shubiri, mimi nitakwenda hivi hivi. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Angalia mimi mguu haitezi, sipanui si hapa hapa. Unaona nimekwenda sijida. Umeona mguu umeupanua? Umeona? Nimeurudisha. Saizi ni ile ile. Na keti tahiyatu. Lakini sasa wewe ulikuwa umesimama namna hii, shati ukubali uketi namna hii. Tumefahamu? Sababu miguu ilikuwa kwa nimeipanua sana. Wajua ndio ile taogapo hasa sasa wewe engeza mguu. Rudi huko wewe. Haya, ehe. Usifuate wewe, rudi huko huko. Wewe rudi huko, rudi ehe. Panua tena miguu. Panua wewe, nataka Shabani huwezi kupanua? Ewa, hana wewe panua. Panua tena. Hana wewe ehe. Wewe umezidi sana. Umeona hapo? Mkisimama namna hiyo, mkirudi mwatafutana sasa. Kwa sababu wewe ukitaka kuruku, hii ni gapu yazidi kuwa kubwa. Umenifahamu? Hii gapu yazidi kuwa kubwa hii. Wakiinuka hawa watatafutana. Huyu amtafute huyu amwete, huyu amtafute huyu amwete, lakini arudi ile shubiri. Haya. Si umehakikisha hichi kidole kwa hapa? Wewe umehakikisha kwa hapa? Wewe umehakikisha kwa hapa? Hakikisha kisiondoke. Si nimekuonesha mimi namna gani hakikuondoka? Haya, twende rukuu. Ehe, itadili. Haya, twende usujudu. Hakikisha chakulia kisiondoke, inuka. Twende. Haketini. Chakulia kisiondoke, hainukani. Umeona? Umemwona mtu kumtaka kumtafuta mwenzake kwa sababu kimempa balance hichi. Na yeye mwenyewe hako hivi. Angekuwa hivi atakwenda hivi, arudi hivi. Ende hivi, arudi hivi. Ende hivi, arudi hivi.
Lakini Sheikh, kuna baadhi ya watu huwa hataki kushikwa miguu kabisa, huwa ukimbiza
Sasa haya masala mengine, je, sunna ni miguu ishikane? Hayo sasa masala mengine. Mimi mwanzo nataka kuonesha kwamba masala ya kutotoka kwenye swafu. Sasa haya masala mengine, je, sunna miguu ishikane? Haya sasa ni masala aketini. Je, sunna miguu ishikane? Yatakiwa miguu ishikane? Haqiqatul amri. Hadithi sasa ndio wanazuoni katika kuifasiri hadithi wametofautiana makusudiwa. Je, hadithi imesema kwamba ni tulingamanishe au tushikamanishe? Kwa sababu hatuwezi kushikamani, kwa sababu sisi tutakiwa tulingamanishe baina ya nini?
Mabega ya, wajua mimi ikiwa ni kushikamanisha, tukishikamanisha miguu huku huwatana, tukishikamanisha miguu, kwa sababu mimi nimekwambia wewe wataka usimame. Wajua ukitaka, umeona mimi nikitaka miguu ishika, kwa sababu mimi natakiwa nisimame, si mimi ni slim namna hii, si mimi ni slim, ni mwembamba, natakiwa nisimame ile size yangu mimi. Nikitoka hivi mimi nimetoka katika sehemu yangu mimi. Sasa ikishikana miguu huku huku yaepukana, lakini nikisimama hivi bega na bega, kawaida mwanadamu yu ni mpana kushinda, umenifahamu? Sasa nikiweka mguu hivi bega litafanya nini? Litaepukana. Nikiweka mguu sawasawa bega litafanya nini? Kwa hiyo kutakiwao ni huku yu, ambao hakutakiwi ni huku. Na kwa nini isiwe ni huku? Mungu amejalia maumbile, wewe hutukii kugusana na mwenzako mabega, lakini watukia kugusana na mwenzako miguu, hasa ikiwa mwenzako maji, wewe ni mkavu. Umenifahamu? Husababisha maradhi ya wasiwasi. Wajua kwa sababu gani isiwekwe miguu? Miguu, kuna wengine wa miguu anapasuko baba, ukigusa utafikiri umegusa msasa. Au si kweli haya? Wallahi kuna watu wana miguu baba, ikikugusa namna hii wewe msasa ni mguu. Yaani kuna watu miguu, kuna miguu yetu mingine hii karibia utaona miguu yatakutiwa hina laini. Lakini kuna watu miguu baba ikikukanyaga namna hii na kutoa ngozi. Pili, wewe ukiwa maimai, mwendani wako mkavu ukimgusa namna hiyo fanya kama kumtia maradhi ya wasiwasi. Na kuna wengine wewe kila ukenda yeye ukuendeme tu. Sasa upate huku huku kuepuka na huku kuepuka, mwisho utakuwa kama unapanua miguu. La, itakiwao haswa haswa haswa. Na nini, wallahi nikikuonesha hii nidhamu wewe mwenyewe utaionea raha. Nidhamu ya kuwa muhimu ni mabega yalingane, si miguu iambatane. Ni mabega yalingane, si miguu iambatane. Mimi kuonesha huu ni mfano mfupi, na nilitamani lao tungekuwa tuna makamera hapa tukaweza, na inshallah siku moja mimi nitaifanya hii ni swala nioneshe. Mtu ni khiari atakao yeye mambo ya kutanua miguu shauri yake, lakini tutaieleza haswa kwa nini miguu ikawa takiwa namna hii, kwa nini miguu haitakiwi namna hii, kwa nini tutatakiwa tuambatishe mabega, kwa nini. Unajua mpaka upate watu na uende nao kipractice, umuoneshe sasa haswa pale akiinuka akiwa ameambatanisha miguu hakuambatanisha mabega, advantage yake ni nini, disadvantage yake nini, ndio yeye atapata picha mutakamila. Tumefahamu ha? Nafikiri hapa tosha, wakati nao 9:30 sasa.